Ninakukaribisha katika sehemu ya 44 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita hapo 0713098636. Basi unanitafuta kama unataka kutumiwa movie online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Lakini kwa wale wazee wa simu janja kiganjani zaidi, ama una laptop yako unataka uangalie movie hii, unaweza ukaingia YouTube na tafuta jina ambalo limeandikwa Mapi DJ. Kisha baada ya hapo subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa tayari kuendelea na miendelezo mingine yote ambayo nitakuwa naweka kwenye akaunti hiyo. Fanya hivyo, wewe utakuwa ni mjanja zaidi. Basi bila kupoteza time nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 44 ya Love and Secret. Lakini usisahau kwamba hii ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz değil mi?
Basi bwana Jomba alikula za uso.
Böyle bir şey.
Tunasemaga kutongoza huko tuwaachie wengine. Mimi naangaliaga kwa macho alafu nasema alhamdulillah, uumbaji wa Mwenyezi Mungu bwana. Kwa sababu ukinipiga kibuti kama hicho, nahisi nitalala ndani mwezi mzima. Ila lakini dada Duygu, wewe kweli hauna mahusiano na huyu mtu?
Emin misin?
Bir Ezgi.
Una maana gani Ezgi?
Yani bilmem.
Mimi sijui. Mzee ilibidi achukue simu na kumpigia Vedat. Akamwambia Vedat, ye, njoo kwenye cafe bwana, tukutane mara moja.
Kafeye gel.
Sanki sana aşık bu.
Anaonekana kama vile anakupenda huyu mtu. Wewe huoni movement zake jinsi ilivyokuwa. Anakuja hapa kwa ajili yako.
Ben öyle bir şey görmedim.
Akafie mbele huko. Mimi sijaona chochote.
İlgilendim.
Na vizuri na wewe usipoona chochote.
Görmesem iyi. Tamam ben şey dedik.
Acha kufikiria hilo. Usiwe hivyo lakini nimesema tu.
Ama nasıl da yakışıklı.
Lakini ni mzuri kweli huyu kaka jamani. Basi mfanye awe mtu wangu. Unasema nini wewe?
Saçmaladın sen Ezgi.
Tuondoke hapa. Basi ilikuwa ni muda wa kufungua duka lake, pharmacy yake, duka la madawa huku kwetu tumezoea kufanya hivyo. Lakini anatoa na huduma zingine mbalimbali hapo. Basi kaka anaangalia, amini kile ambacho alichoambiwa. Mtu anayempenda lakini kamkunguta top top za uso yani babake. Basi tunakuja kwa Mwamba Ali. Alikuwa anajaribu kutrace kujua ni wapi ambako yuko Sevda. Kumbuka Ali ni IT mzuri sana. Basi bana, katika kuhangaika hangaika hatimaye aliweza kuona location ni wapi alipokuwa Sevda.
Buldum seni Sevda.
Hatimaye nimekupata Sevda.
Ne işin var senin orada?
Lakini unafanya nini hapo? Kwa nini uko hapo? Basi baada ya kujua wapi alipo Sevda, hakuwa na sababu nyingine ya kuendelea kumchelewesha zaidi. Alitoka nje akachukua ndinga yake kama vijana wa mjini wanavyosema. Move your shoulder, sukuma ndinga, washa. Akaingia town. Tunakuja kwenye ile hoteli, wale jamaa ambao walikuja usiku Wakakarafet walielekezwa kwamba yupo chumba namba 203.
303'te.
Lakini muda huo pia Ali alikuwa anakuja. Sidhani kama kawakuta. Kama kachelewa basi ngoja tushuhudie kwanza. Basi alifika pale pale ambapo Sevda alikuwepo.
Hayırlı işler.
Akaambia pole na kazi, na kusikiliza kaka.
Dün gece buraya...
Jana kuna binti ambaye alikuja hapa, si ndio?
Yok kardeşim.
Hapana kaka, hakuna mtu ambaye alikuja.
Hangi numarada kalıyor?
Chumba namba ngapi yupo?
Anlamadım.
Sikuelewi.
O kıza bir şey olursa...
Kama kitu kikitokea kwa huyu msichana nitakufanya kitu mbaya kweli kweli. Mcheka kamkusanya kwanza.
Kız nerede?
Msichana yuko wapi? Yupo juu. Yupo kwenye rosha chumba namba 2. Kamzimisha hivyo. Haya ndo mapigo ya Ali, lazima ukoe. Basi bwana akaingia huko ndani. Unasikia tu vitasa, cha mbavu, kampa, cha ugoko, tupa kule. Huyo. Jamaa anashangaa tu watu wametupwa nje. Alafu mwamba anatoka na Sevda.
İlk yaptığın kimse.
Anaambia kuanzia leo hii utakapokuwa unapokea wageni kama hawa, jua kwamba lazima nije nikutembelee.
Söyle. Varsanız. Anladım.
Umeelewa? Nimeelewa kaka. Vizuri. Twende Sevda. Basi mwamba kibabe zaidi anamchukua Sevda. Akamwambia Sevda, uko sawa?
İyi misin sen?
Senin ne işin vardı burada?
Unafanya nini hapa lakini?
Nasıl buldun burayı?
Umejuaje kama niko hapa?
Neler oluyor?
Sevda, niambie nini kinaendelea?
Mısın bana?
Kwa hiyo utanificha hivyo hivyo siku zote ama?
Sonra konuşuruz lütfen.
Ali, ngoja niondoke, wataongea baadaye. Sevda.
Ne dedim lütfen.
Ali, baadaye nielewe basi.
Beni bak aradım ben.
Wanifanya niwe na wasiwasi. Nimekutafuta usiku kucha mpaka asubuhi.
Ali.
Ali,
Ali benim babam.
Ali babangu. Lakini akaona nisije nikamwambia baba akaenda kuchinjwa huko.
Ben babamla kavga ettim.
Mimi nimegombana na baba Ali.
Lütfen üstüme gelme.
Tafadhali usiniache.
Benim yüzümden değil mi?
Kwa sababu yangu ama?
Daha fazla soru sorma.
Usiulize kitu Ali, usiulize.
Sevda.
Sevda, niambie nini kinachoendelea?
Bilirim Ali.
Nakuomba Ali. Nikamkumbatia. Nakuomba msamaha. Nisamee Ali, nisamee sana. Naomba unisamee Ali.
Sevda.
Sevda,
Niye özür diliyorsun ben?
kwa nini unataka msamaha wangu? Umenikosea nini?
Sorma lütfen.
Usiulize Ali. Tafadhali usiulize, usiulize.
Benim gitmem gerek.
Ngoja mimi niende.
Tamam git. Sen
Basi sawa, ndakusindikiza, ndakupa lift nikupeleke mpaka nyumbani.
eve gidiyorsun değil mi?
Twende basi.
Gerek yok.
Hapana, haina umuhimu.
Ben
Nitaenda mimi mwenyewe.
Sevda.
Sevda. Ali tafadhali. Mimi niko sawa, amini, niko sawa. Usihofu chochote kile. Kuwa na amani tu.
Ben giderim şimdi.
Nitachukua taxi na nitaenda. Sevda.
Taksi.
Taxi.
Nereye?
Merak ediyorum.
Wapi unaenda? Usihofu, naenda nyumbani. Mimi niko sawa, tutaongea baadaye. Basi alipanda kwenye Uber yake akaenda nyumbani akimwacha Ali akiwa anamwangalia Sevda. Najua kabisa kwamba hayuko sawa.
Rafet abi.
Kaka Rafet, kila kitu kimeharibika bwana.
Biri geldi. Abi. O adamı o Bey oradayım.
Nini kimeharibika? Watume watu waanze kumfuatilia huyo mtu, wamzugishe zugishe, baada ya dakika 10 na kuja.
Ha şimdi araba
Hakuna mtu wa kumzugisha huyu mtu, ni hatari na anaondoka saizi.
Plakayı adresini bulurum.
Basi kalili namba yake ya gari haraka sana. Tujue hapa anapatikana, tumfuate tukamshughulikie. Hawezi akaharibu mipango ya watu namna hii. 7 9 1 8. Okay. Basi kaka yako nakwambia alikaa pale mpaka asubuhi. Yaani baridi yote imempiga hapo hapo, hajatoka. Anamuwaza Sevda. Wakati naangalia aliona kuna taxi inakuja. Alivyoangalia vizuri akasema Sevda hatimaye amerudi. Alifurahi sana Yugara. Alimkimbilia
Sevda.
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 Çok
Akamkumbatia. Nilikuwa na wasiwasi sana na wewe. Unafanya nini wewe? Sogea huko. Kafie mbele huko. Lakini akasema
İnsan kaderinden kaçamaz Sevda.
mtu hawezi akakubali hatima yake Sevda. Wewe ndo hatima yangu mimi.
Kız ya Köksal.
Lakini huyu binti atakuwa ameenda wapi Köksal?
Bu adam bizimle oynuyor demiş.
Nilikwambia huyu mtu anacheza na sisi Ali huyu. Atakuwa amemchukua. Mara huyu anaingia.
Sevda.
Sevda.
Nerede kaldın anneciğim?
Ulikuwa wapi binti yangu? Moja kwa moja kwa babake.
Nasıl yaptın bunu?
Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo?
Kızım sen.
Binti, unazungumza nini lakini?
Diyorsun.
Unazungumzia nini?
Seni aradık. Neredeydin?
Mpaka asubuhi sisi tulikuwa tunakutafuta tu. Nilikukimbia wewe.
Korkunçluğundan.
Kutokana na ndoto zako za usiku.
Kızım?
Binti,
Ne saçmalıyorsun sen?
una maana gani? Dhumuni lako nini? Unataka kujua? Unataka kujua, si ndio?
Ben mi saçmalıyorum?
Unataka kujua dhumuni langu ni nini?
Sizi duydum.
Niliwasikia.
Sen bir katil.
We ni muuaji.
Bir çocuk katilisin.
Muuaji tena wa mtoto mdogo.
Sevda geri döndü.
Sevda amerudi.
Söyle.
Kwa hiyo waambie wale watu waache kuendelea kumtafuta, sawa? Mwamba na amani saizi.
Kızım.
Akataka kumshika mwanangu. Usinishike.
Kızım deme.
Sitaki kushikwa na mkono wako mchafu.
Deme.
Sitaki kushikwa na mkono wa muuaji.
Adamın kızı olduğum için.
Najuta hata kwa nini nimekuwa na baba kama wewe.
Diyorum.
Baba muuaji wewe.
Sevda.
Sevda, tafadhali usiwe hivyo, watu watatusikia.
Şu an duyacak.
Watatusikia?
Ne diyorsun ya?
Unasema nini mama?
Bu adam bir çocuk öldürmüş.
Huyu mtu amemuua mtoto huyu. Mtoto ambaye hana hatia yoyote.
Şimdi bunun duyulmaması mı?
Unataka watu wasisikie? Mama, tatizo nini?
Wala Yugari mwenye nyumba alikuwa anaingia akawakuta kama na kikao cha ugomvi.
Ne oluyor burada?
Nini kinaendelea hapa?
Biliyorum. Sevda.
Sevda.
Yaklaş şimdi.
Tulia basi, watu watatusikia.
Anne sen ne diyorsun ya?
Mama, unasema nini wewe?
Bu adam bir
Huyu mtu ni muuaji, amemuua mtoto huyu.
Senin nerede şimdi bunun duyulmaması?
Matatizo yako.
Duyulmaması.
Wewe kusikia hili? Usikelele mwanangu. Mara Yugari alikuwa anaingia muda huo. Huyu ndo mwenye nyumba mwenyewe bana. Yeye ndo ambaye anaweka mjini hawa watu.
Ne oluyor burada?
Nini kinaendelea hapa?
Uygar Bey
Yugari, Sevda anataka tuondoke hapa.
da bizim.
Kwa ndo maana anazozana babake.
Niye Sevda?
Kwa nini Sevda?
Kardeşine burada çok iyi.
Mbona kakako anaendelea vizuri tu? Hapana.
Kardeşimi de alıp eve
Nitamchukua kakangu na kwenda naye nyumbani. Sitaki tuwe hapa.
Sevda anneciğim.
Sevda binti yangu.
Sağ ol.
Sal. Nini kinaendelea lakini?
Yok bir şey yok.
Hakuna kitu Yugara. Yule Ali atakuwa amempumbaza huyu binti na anataka tuondoke hapa.
İstiyor.
Kwa ni hivyo tu, hakuna cha ziada. Lakini Yugara alihisi kuna kitu anafichwa hapa. Tunarudi kwa Ali. Baada ya kuwapiga wale watu aliweza kuwanyang'anya simu. Alikuja nazo mpaka huko. Kumbuka Ali hatumii simu. Akaziunganisha kwenye kompyuta, anataka kujua taarifa zao.
Selamünaleyküm.
Rafiki yangu Yudavad akawa amefika. Asalamu alaikum. Wa alaikum salamu Yudavad.
Ne kalmış?
Simu yako hii hapa bwana.
Hocam yeni telefon mu aldın?
Mwalimu, hiyo simu ya nani?
Telefonu o.
Umenunua simu mpya? Hapana Yudavad.
Telefon.
Kuna simu nimeichukua.
Şifresi var ama
Hata hii simu nimeichukua na iunganisha kwenye kompyuta, nataka nijue kama watu watakuwa na taarifa za kakangu. Kwanza kajua wapi alipo Suleiman. Ndio maana nimeichukua hii simu. Si ya kwangu.
Hocam.
Ah, nimekuelewa mwalimu.
Ne güzel dönüyor.
Hey, sasa hivi nazunguka vizuri hivyo vimaandishi. Ndo Yudavad bwana. Ni timu Yudavad. Basi wale watu waliweza kufika.
Abi.
Ambia brother, ni yule pale mtu mwenyewe.
Benim elimden kız alan
Wako kajando mmeshindwa kukachukua kweli? Kapuuzi kama hako.
mı dayak yediniz lan siz?
Ameshindwa kumpiga huyo mtu.
Abi.
Hey, brother, hujui moto wake huyo mtu.
Bakma.
Kes lan.
Usimuone yuko hivyo. Twende chini. Twende tukamshughulikie. Basi timu iliongezeka saizi. Walikuja na bosi wao Rafet.
Geri geldi.
Jamani wateja hao.
Kimsin lan sen?
Hivi we ni nani?
Götürdün lan kızı.
Umempeleka wapi yule binti?
İte tekme atarsan sahibine de
Kama umempiga mbwa, baadaye anatakiwa anze kumpiga na mfuga mbwa. Hiyo itakuwa inapendeza zaidi.
Lan sen.
Unasema nini wewe? Alimsogelea karibu.
Dışarıda konuşalım.
Naomba tuzungumze nje, kwa sababu hapa tunaweza tukaharibu vitu vya wateja.
Gel bakalım.
Basi sawa, twende. Ilibidi awatoe nje wakazungumzie nje. Hapa wasije wakaharibu vitu vya.
Bunu sokuyorsun. Nereye?
Kwa nini unaingiza pua yako kwenye biashara ambazo hazikuhusu? Niambie binti umempeleka wapi? Nakuelewa. Nimekuelewa mzee. Basi twende nikakuonyeshe binti alipo. Usingetoa uone. Mr. Nitaniwe. Mimi ni mtu hatari sana. Mimi ndio Rafet bwana.
Sonra
Chukueni msichana na mlipize kisasi kwa huyo mtu, mumpige kweli kweli. Sawa, twendeni jamani. Rafet kasema tukampige. Basi bwana, Ali anawapeleka alipokuwa Sevda. Anawapeleka chocho. Fika sehemu akasimama. Aliona hapa panafaa zaidi.
Burada mı saklıyorsun lan?
Huyo msichana umemficha hapa, si ndio?
Alın.
Mchukueni. Yule wa kwanza anaenda. Kampa Yudavad. Wanampiga kwanza Yudavad. Peleka akakwepa, kampa. Tupa huko. Hey, Yudavad anachezea kichapo. Kakwepa naye. Kampa.
Anashangaa tu. Iko kichwa cha Yurdavali ni kizito sana. Wakamzimisha. Washajua wapi wa kumpatia Yurdavali. Kipiga hapa Yurdavali chini. Yurdavali! Basi kichapo kiliendelea, aliendelea kutembezea kichapo barabara. Mwishowe akawekwa chini ya ulinzi. Tulia, biashara yako imeishia hapa. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 44 ya Love and Secret, The Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice inaendelea kuburudisha taratibu, yaani mdogo mdogo, lakini tutafika, mdogo mdogo, lakini kwa uhakika. Voice of the People hii hapa, chaguo la watu, wameichagua The Supernatural Voice kuwa voice of the people for the people. Basi bila kupoteza time ni kuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 45 ya Love and Secret.